Arkibishi maridadi pozi tena pozi kibisha. Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DMENDTV. Sasa kipindi hewani ni Profile, tuweze kufahamu moja kati ya historia ya nguli wa muziki ama tunasema msanii mkubwa na msanii ambaye anatisha, yani kimoda waya ya umeme, anayefahamika kwa majina kama vile Naseeb Abdul Juma. Huyu ni msanii alimashuhuri ama maarufu katika steji, anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Sasa huyu ni msanii ambaye anafahamika zaidi, na hii ni kwa sababu amewekeza zaidi katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava, akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi, na hii ni kwa sababu ya kuwa na vibao ambavyo vimeweza kupenya na kuvuka boda za kimataifa toka alipoweza kuanza kurekodi moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri kwa miaka hiyo iliyopita, namba 1. Hii ikaweza kumfungulia milango zaidi, na hii aliweza kuifanya na moja kati ya wasanii wakubwa kutoka Nigeria afahamikae kama vile Davido. Kwa hiyo hii ikaweza kuwa ni moja kati ya njia yake kuweza kufanikiwa arkibishi kimataifa zaidi. Basi tuweze kufahamu mengi kuhusiana na msanii huyu aka Diamond Platnumz ama tunasema Nasibu Juma Abdul. Basi moja kwa moja tuanze na baadhi ya vitu vyake muhimu ama historia yake muhimu. Kwa majina yote kamili anaitwa Nasibu Abdul Juma Isa. Alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1989, ambapo mpaka hivi sasa umri wake unakadiriwa kuweza kuwa ni miaka 32 ama 33 sasa. Lakini pia sehemu ya kuweza kuzaliwa, amezaliwa Tandale, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia utaifa basi ni Mtanzania halisi kabisa. Lakini pia sehemu yake ama tunasema chimbuko ambalo ametokea basi ni Kigoma. Elimu yake ameweza kuchukua katika shule ya msingi ambayo inafahamika kama vile Chakula Bora Nursery School, lakini pia na Tandale Magharibi. Basi ni sehemu ambayo siku zote amekuwa akichukulia elimu yake hapo. Lakini pia kazi yake ama tunasema nafasi yake kubwa zaidi, huyu anatambulika kama vile mfanyabiashara, lakini pia mwanamuziki, lakini pia ni mtu ambaye amewekeza ama mwekezaji katika masuala mazima ya vyombo vya habari, lakini pia katika tasnia nzima pia ya kibiashara, hasa zaidi kwa kuwekeza kwenye bidhaa tofauti tofauti, mfano kama vile Diamond Karanga, Chibu Perfume, lakini pia na vitu vingi pamoja na mavazi ama nguo, lakini pia na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri katika swala zima la kibiashara sasa. Lakini pia kwenye swala la kuoa mpaka hivi sasa bado yuko single ama bado hajaweza kuweka hadharani kuhusiana na mahusiano yake, lakini pia ana watoto wanne mpaka hivi sasa, inakadiriwa ya kwamba ni wanne na zaidi, ama tunasema tayari ana watoto zaidi ya wanne, wengine anafahamu yeye, lakini hii hatuna nayo uhakika zaidi kwa sababu ambao huwa tunawafahamu ni wale wanne ambao tayari ameweza kupata na wasanii tofauti, mfano kama vile Tanasha Donna, basi akaweza kupata na msanii mwingine Hamisa Mobetto, lakini pia akaweza kupata watoto wawili pamoja na mwanadada ama tunasema mfanyabiashara ambaye pia alishawahi kuwa mwanamuziki aitwaye Zari. Huyo ndiye ana watoto naye wawili, wa kike na wa kiume sasa. Lakini licha hivyo basi, Diamond Platnumz alizaliwa katika hospitali moja ambayo inafahamika kwa jina la Amana ambayo inapatikana Dar es Salaam, na hiyo ilikuwa ni tarehe 2 basi mwezi wa 10 mwaka 1989. Na hii ni moja kati ya kitu ambacho basi moja kwa moja unajua ya kwamba siku zote watoto asilimia kubwa wanaolelewa na mama zao huwa wanakuwaga na akili sana kuliko wale ambao wanakuwa wamepata malezi pande zote mbili, basi ambao wamezaliwa labda na kulelewa na upande mmoja, labda ikatokea baba amezingua, Basi mara nyingi hawa watoto huwa wanakuwaga na akili sana, kwa sababu wanaanzaga kujipambania ama tunasema safari zao za mapambano huwa zinaanzaga wakiwa wadogo. Kwa hiyo unakuta wakiwa wadogo basi wameanza kufanya kitu tofauti na yule ambaye ana uhakika wa wazazi pande zote mbili. Mara nyingi hawa basi inakuwaga ni ngumu kuweza kufanya vitu vikubwa katika umri mdogo. Sasa kwa hiyo huyu ni miongoni mwa wasanii ambao wana ushawishi mkubwa na anafahamika pia kwa jina lingine kama vile Chibu Dangote, lakini pia ni mmoja kati ya msanii ambaye anamiliki vitu vikubwa na mambo mengi kuanzia majumba, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anasimamia hata wasanii wengine ambao wako chini ya record label yake ya WCB ama chini ya record label yake ambayo ni kampuni kubwa inayomiliki vitu tofauti. Yani ukianza kusema Wasafi moja kwa moja utakutana na Wasafi Bet, utakutana na Wasafi WCB, kampuni ambayo ndio inasimamia wasanii, utakutana na Wasafi Media, yani tunasema ni sehemu ambayo imeshikilia vyombo vya habari ama sehemu ambayo inamiliki radio pamoja na television. Lakini pia huyu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao basi wana show maalum ama tunasema wameweza kualikwa kwenye show mbalimbali ambazo zinafanya vizuri na ambazo zimeweza kumuinua zaidi. Utajiri wake unakadiriwa kuweza kuwa ni takribani dola milioni 7 sawa na bilioni 16 za Kitanzania. Yaani huyu ni bilionea, na hizo zinakadiriwa ni kwamba ni zile fedha taslimu ambazo pengine zinaweza zikawa ni benki, lakini ukijumlisha na mambo mengine yote na magari sijui na nini, basi ni kwamba ni msanii ambaye ni bilionea zaidi ama tunasema anamiliki pesa nyingi. Ali Kibishi basi huyu ni kimoda, lakini pia ni starring ambaye amekuwa akifanya poa zaidi kwenye game hii ya mziki wa Bongo Flava sasa. Lakini huyu ni miongoni mwa wasanii ambao siku zote wamekuwa wakitoa msaada hasa zaidi kwenye upande wa sehemu tofauti, hasa zaidi kuwasaidia watoto ambao wanakuwa wana uhitaji. Lakini pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kusaidia kujenga baadhi ya vitu kama vile msikiti. Lakini pia kuna kipindi aliweza kuja na kampeni yake ya Coral Paint ambayo siku zote alikuwa akiitumia hiyo kuweza kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanapatikana katika mtaa wake basi anawapakalia rangi nyumba zao bure kabisa, na yeye gharama zinaingia kwake yeye. Pia alishawahi kutoa misaada ya bajaji pamoja na pikipiki, lakini pia ameshakuwa akiwasaidia watu wengi mbalimbali, hasa wale ambao wanaonyesha mapenzi na yeye ama wanaonyesha kumkubali kwa namna moja ama nyingine. Basi amekuwa ni kipaumbele kuweza kuwasaidia na kuhakikisha wanakula naye kwa ukaribu. Kwa hiyo ni msanii ambaye sio mchoyo, ingawa baadhi ya watu na baadhi ya vyombo vimekuwa vikishirikiana zaidi kuhakikisha vinamchafua, lakini huyu ni msanii na ambaye tumeweza kuona wazi na hadharani ya kwamba ni mtu ambaye ana roho nzuri. Siku zote hata kama unatoa msaada, hauwezi ukatoa msaada ukasaidia dunia nzima. Kuna watu baadhi utawagusa na hao hao inatosha, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akatoa msaada wa dunia nzima na wote tukarizika. Kwa hiyo hao hao ambao amewagusa basi inatosha, na ni pongezi kubwa sana kwa msanii huyu kwa sababu amefanya mambo makubwa, na hii inadhihirisha wazi ya kwamba kitu ambacho anakifanya hakifanyi kwa ajili yake yeye peke yake. Lakini pia ameshawahi kuwa miongoni mwa watu ambao wanasimamia pia hata baadhi ya show. Ameshawahi kushiriki kwenye show ambazo ni maalum zaidi, kama vile zile show ambazo za kuinua vipaji kama BSS. Kuna kipindi alishawahi kuonekana, lakini pia utajiri wake ameupata katika baadhi ya vitu ambavyo amewekeza, lakini pia na matangazo kutoka kwenye makampuni tofauti pamoja na ubalozi. Alishawahi kuaga miongoni mwa ambasada ama tunasema balozi mzuri wa kampuni mfano kama vile Airtel, lakini pia simu za Itel, lakini pia Tomato, lakini pia Chili Sauce, lakini pia alishawahi kuaga ni balozi mzuri kabisa wa makampuni makubwa mfano kama vile sabuni na sabuni nyingine nyingi ambazo ameshawahi kuonekana akizitangaza ama akizibrandi, lakini pia hata na baadhi ya kampuni za nguo. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa wasanii ambao Amepata utajiri wake, na hii ni kwa sababu tayari amejiwekeza katika maeneo mbalimbali. Lakini pia alishawahi kushiriki katika baadhi ya tuzo tofauti, lakini pia sehemu nyingi tofauti, na akawa nyingine anashinda na nyingine anazidi kushirikishwa zaidi, na hii ni kwa sababu ni msanii ambaye siku zote amekuwa akifanya vizuri ama ana uwezo mzuri katika tasnia hii ya mziki, na hii ni kwa sababu ana uwezo mzuri wa kuimba, lakini pia kuandaa nyimbo na hata kuweza kucheza. Ni msanii ambaye anaonyesha vipaji na uthubutu mkubwa katika kuonyesha uwezo wake katika maeneo tofauti. Sasa moja kati ya baadhi ya tuzo ambazo ameweza kushiriki na nyingine akanyakua, basi moja kwa moja kuna tuzo ambayo ilikuwa ni ya video bora ama video ambayo ni ya mwaka, ambayo iliweza kuwa ya mwaka 2014, basi aliweza kuchukua katika Channel O Music Video Awards. Basi hii pia aliweza kudaka, lakini pia aliweza kudaka nyingine ambayo aliweza kushirikishwa kama vile Best African Performance, ama tunasema mtu ambaye ni msanii bora katika masuala mazima ya utumbuizaji, na hii ilikuwa ni TV Africa Music ama tunasema WhatsApp TV Africa Music Video Awards ambayo aliweza kushiriki mwaka 2016. Lakini pia aliweza tena kushiriki kwa mara nyingine kwa mwaka huo huo 2016 katika sehemu hiyo hiyo ama kipengele hicho hicho cha Best East African Video, yani video bora ya mwaka ambayo ilikuwa ni mwaka 2016 upande ule wa Afrika Mashariki katika sehemu hiyo hiyo ya WhatsApp TV Africa Music Video Awards ambao pia waliweza kumshirikisha katika tuzo hiyo sasa. Lakini pia alishawahi kushiriki katika tuzo nyingine ambayo inafahamika kama vile African Artist of the Year, yani msanii bora wa mwaka kwa mwaka 2014. Lakini pia hii ni moja kati ya tuzo ambayo ilikuwa basi ni kubwa sana. Kwa hiyo na yenyewe pia aliweza kushiriki, lakini pia aliweza kushiriki kwenye tuzo nyingine ambayo inafahamika kama vile Best African Act, na hii ilikuwa ni MTV ama tunasema kipengele ambacho basi ni cha msanii ambaye anafanya vizuri ama yuko vizuri zaidi, na hii ni MTV ambayo inafahamika kama vile Europe Music Awards ama Worldwide The Act Africa India. Kwa hiyo ni moja kwa moja utaweza kuona kwamba tayari ameshiriki pia katika tuzo nyingi tofauti, na hii inaashiria kwamba huyu ni msanii ambaye ana nguvu na ushawishi mkubwa. Lakini pia aliweza kushiriki kwenye tuzo nyingine mfano kama vile Best New Artist of the Year kwa mwaka 2010, na hii ilikuwa ni MTV Africa Music Awards. Kwa hiyo hii pia nayo aliweza kushiriki, lakini pia kuna Best International Act, unaona aliweza kushiriki katika tuzo hii mwaka 2014, lakini pia akaweza kushiriki katika tuzo zile za BET katika kipengele hicho cha Best International Act. Sasa kwa hiyo utaweza kuona ni kitu ambayo imekaa arkibishi pozi tena pozi kibisha. Aliweza kushiriki katika tuzo moja ambayo iliweza kuandaliwa na Afrima mwaka 2015. Afrima basi aliweza kushiriki katika kipengele kile cha wimbo bora wa mwaka. Kwa hiyo moja kwa moja nayo aliweza kushiriki, lakini pia kuna tuzo nyingi kuanzia kipindi hicho basi aliweza kushiriki, na ziko nyingi ambazo hata kama nikiweza kuzielezea hapa basi hazitoweza kukamilika zote kwa sababu ziko nyingi, tutajaza tuzo tu na mwisho wa siku tutakosa cha kusimulia kuhusiana na vitu vingine ambavyo vinamuhusu mwanamsanii huyu afahamikaye kama vile Diamond Platnumz. Lakini pia baadhi ya mapato ama baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuvipata ama kama vile utajiri ni kwamba ni mtu ambaye siku zote aliweza kupata endorsement ama tunasema aliweza kupata madili ambayo haya ni madili ya pesa. Moja kati ya madili ambayo yalikuwa ni mashuhuri na maarufu ambayo yakamsaidia kuweza kumchangia kwa kiasi kikubwa katika swala zima la mziki wake, lakini pia kuweza kuwa ni msanii tajiri zaidi, ni kwamba aliweza kusaini dili nono la milioni $5 ambayo hii ni sawasawa na mabilioni ya fedha kama vile bilioni 10 na kitu hivi, kwa ajili ya kuweza kusimamia mziki, lakini pia kuhakikisha kwamba hata record label ya WCB moja kwa moja Inashiriki katika dili hili kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira makubwa ya kibiashara pamoja na lebo nyingine, ama tunasema pamoja na usimamizi wa mziki wake kiujumla, kuhakikisha kwamba zile streamings ama tunasema wale wafuatiliaji ambao wanamwangalia kwenye mitandao ya kijamii, basi mapato yanakusanywa vizuri zaidi. Lakini pia alishawahi kusaini pia dili kubwa ambalo pia linafahamika hili kidunia zaidi na Warner's ama tunasema Warner Music Worldwide, na hii ni kwa nchini Tanzania. Na kwa nchini Tanzania basi ni msanii pekee ambaye aliweza kuingia katika dili hilo. Lakini pia alishawahi kuaga moja kati ya balozi wa multi international companies, yani hizi ni baadhi ya kampuni, mfano kama vile kampuni ya Vodacom, Coca-Cola, DStv, Pepsi, lakini pia na Itel. Basi hizi zote ameshawahi kushiriki, lakini pia na baadhi ya makampuni mengine ambayo aliweza kuwa ni brand ambassador ama tunasema balozi, mfano kama vile Belea, hii ni ya Rick Ross ama tunasema mtu ambaye ni mashuhuri anayefahamika zaidi kama vile Rick Ross. Moja kwa moja basi aliweza kupata mashavu na utajiri wake pia aliweza kukusanya kutoka katika baadhi ya endorsement kama hizi, ama tunasema baadhi ya ubalozi ambao ameupata kwenye makampuni kama haya. Lakini pia kuna Coral Paint ambayo ilikuwa ni Machi 4, 2020, basi aliweza kupata. Lakini pia kuna Mpari Mechi, lakini pia kuna Nice One Washing Powder ambayo hii ni sabuni ya unga. Lakini pia Arkibish basi maridadi ni kwamba utajiri wake pia ameweza kupata katika baadhi ya uwekezaji, mfano kama vile uwekezaji wa Chibu Perfume. Basi huku pia nako aliweza kupata baadhi ya vitu, mfano kama vile mauzo makubwa, lakini pia akaweza kuongeza utajiri wake zaidi, na hii inaweza kuonyesha ni kiasi gani aliweza kufanya uthubutu kama ilivyokuwa kwa wasanii wakubwa ama watu mashuhuri, mfano kama vile Arnold Schwarzenegger, lakini pia Leonardo, lakini pia Antonio Banderas, lakini pia na Rihanna mwenyewe, ambao hawa wanamiliki zile baadhi ya brandi kubwa za perfume ama tunasema wanauza perfume ambazo ni za bei ghali. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba aliweza kuonyesha uthubutu mkubwa na hii ikaweza kumwongezea mapato. Pia ameweza kutengeneza na kuongeza utajiri wake kwa kupitia baadhi ya matamasha makubwa ambayo amekuwa yeye akiperform ama tunasema yeye amekuwa akiweza kushiriki kama vile msanii ambaye mwisho wa siku ataweza kuuza tiketi na tiketi hizo basi zitampatia yeye fedha, kwa sababu inakadiriwa ya kwamba kwa mtu wa kawaida basi anaingia kwa kiingilio cha $100, na hii ni kwa upande ule wa nje ama tunasema nchi zile za nje, basi mara nyingi $100 ndiyo imekuwa ni kiingilio cha mtu wa kawaida, na hii inakadiriwa kuweza kuwa ni shilingi za Kitanzania kama vile 200,000. Kwa hiyo unaingia kwa kuanzia na 200,000 kwa wewe mtu wa kawaida, lakini pia kwa mtu yule ambaye atachukua tiketi VIP ama tunasema zile tiketi ambazo ni za mtu ambaye anataka kuweza kumuona vizuri, lakini pia aweze kupata na huduma nyingine tofauti, moja kwa moja atachangia kiasi cha $1,000 ambayo hii inakadiriwa kuweza kuwa ni milioni 2 na pointi. Kwa hiyo unatoa milioni 2 na pointi ili uweze kukutana naye vizuri kabisa, lakini pia uweze kumuona vizuri. Na hii ni moja kati ya concert ambayo ilishafanyikaga huko Sudani, ambayo aliweza kukusanya kiasi kikubwa sana cha fedha. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni msanii ambaye pia amewekeza hata katika swala zima la majukwaa, lakini pia aliweza kuanzisha jukwaa lake maalum ambalo mwisho wa siku hata wasanii wengine walikuwa wakitumbuiza, ambalo lilikuwa linafahamika kama vile Wasafi Festival. Nako huku aliweza basi Arkibishi kuweza kukusanya utajiri mkubwa ama tunasema fedha nyingi zaidi, lakini pia utajiri wake umeweza kupatikana pia hata kwa njia ya record label ya WCB, ambayo kuna wasanii mfano kama vile Lavalava, Queen Darleen, Zuchu, Rayvanny, Mbosso na wasanii wengine kama vile Harmonize ambao waliweza kuwepo lakini wakaweza kuondoka. Lakini pia hata Rayvanny kwa sasa ameweza kuondoka, lakini moja kwa moja tayari alikuwa amesha mega ugali wa kutosha pia hata kupitia record label. Lakini pia hata katika swala zima la media ama tunasema upande ule wa vyombo vya habari, ana Wasafi TV pamoja na Wasafi Radio ambayo hii imeweza kushika baadhi ya mikoa tofauti, lakini pia TV yake inanasa kila kona ya nchi. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba bado anazidi kuweza kukusanya utajiri mkubwa katika mazingira tofauti yale ambayo tayari ameamua kuweza kujiwekeza zaidi. Kwa hiyo hii ni hali ambayo imeweza kukaa vizuri, lakini pia ni kitu ambacho kimekaa pozi tena pozi kibisha. Hakika msanii huyu Diamond Platnumz anastahili pongezi kubwa, na hii ni kwa sababu amekuwa akionyesha mwangaza zaidi kwa wasanii wengine, lakini pia hata vijana wengine wamekuwa wakiweza kutamani kuweza kufanya vikubwa kama ambavyo amevifanya yeye, lakini pia kutamani zaidi kuweza kufika mbali. Lakini pia pongezi kwa mama yake ambaye aliweza kuchukua jukumu la kuendelea kumlea, kwa sababu aliweza kuonyesha ya kwamba anajitahidi zaidi kuweza kumpambania. Na huyu ni Bi Sandra mwenyewe ama Mama Chibu Dangote mwenyewe, ambaye alikuwa akiweza kumnunulia album tofauti za wasanii tofauti ili mwanae aweze kuona. Lakini pia kwa sababu alikuwa akipenda mziki toka mdogo, basi alikuwa pia akiweza kumpeleka katika baadhi ya matamasha mengine ili aweze kuona kuhusiana na wasanii, kitu ambacho basi moja kwa moja Mungu naye akaja kusaidia zile ndoto za mwanae zikaweza kutimia, na mwisho wa siku ndiye mtoto ambaye ni mashuhuri lakini pia ni tajiri zaidi kwa hapa nchini Tanzania sasa, kwa sababu amewekeza utajiri wake mkubwa katika sehemu tofauti. Lakini pia hii inadhihirisha ni kwa kiasi gani basi watoto wetu tukiwalea katika njia ambayo ni nzuri wanaweza wakafanya makubwa, lakini pia wakafika mbali zaidi. Kwa hiyo mtoto kama ana kipaji basi arikibishi, hata kama ni mzazi mmoja umeweza kuachiwa mtoto, mlee vizuri, kwa sababu siku moja anaweza akafika mbali zaidi na mafanikio yakawa makubwa. Kikubwa zaidi, mpambanie. Kama ana kipaji basi hakikisha kipaji chake unakikuza, kwa sababu kipaji ndicho kitu ambacho mara nyingi siku zote imekuwa ni sehemu ya watu wengi kuweza kutengeneza njia zao za mafanikio kuliko vitu vingine. Ndiyo, hata elimu ina mchango, lakini kwa asilimia ndogo sana ama asilimia chache elimu basi imekuwa ikisaidia watu, lakini asilimia kubwa vipaji ndivyo vinavyolipa zaidi duniani kuliko fani nyingine zozote ambazo pengine mtu utakwenda kusomea ama pengine mtu utachukua sehemu fulani. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba Bwana Diamond Platnumz hakuweza kwenda hata elimu ile ya university ama tunasema chuo, ya kwamba labda pengine amesoma zaidi. Hapana, bali huu ni mpango wa Mungu kupitia kipaji chake, basi moja kwa moja aweze kufanya vizuri barani Afrika, lakini pia na dunia kwa sasa imekuwa ikimrushia macho, kwa sababu akifanya kitu kidogo basi kinakuwa kimeenda, lakini pia nchi nzima, lakini pia na baadhi ya nchi nyingine kubwa duniani zimekuwa zikiweza kufuatilia kuhusiana na yale ambayo anayafanya. Lakini licha ya hivyo ameweza kuonyesha kwamba yeye ni nguli, lakini pia ana uwezo mkubwa. Amenunua moja kati ya gari mashuhuri ambayo inafahamika kama vile Rolls Royce, ambayo hii ni Cadillac ama tunasema Escalade, ambayo mwisho wa siku hii gari basi imeweza kutumia takribani bilioni 1.5. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni kiasi gani ambacho ameweza kuonyesha uthubutu, lakini ukikadiria na kodi zile basi ni bilioni 2. Kwa hiyo anamiliki gari ya bilioni 2, lakini pia na gari nyingine nyingi ndogo ndogo ambazo zipo, lakini pia anamiliki ndege hivi kwa sasa. Ana ndege yake binafsi, lakini pia anayo ndege nyingine ambayo ni kwa ajili ya kampuni lake. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni msanii ambaye amefanya vitu vingi, lakini pia ameweza kuonyesha uthubutu mkubwa katika fani yake hii ya mziki, basi ya kwamba mziki unalipa. Hivyo wazazi, kuweni makini na watoto wenu, msiwakataze wafanye vitu ambavyo vinahusiana na vipaji vyao. Mfano kama hivi Diamond Platnumz, basi anaweza akawa ni jicho zuri sana kuweza kuwafungulia wengine mianga ama kuweza kuwaonyesha wengine ya kwamba kuna sehemu mtu anaweza akafika kupitia kipaji alichonacho. Arkibishi Maridadi, basi mimi sina la ziada zaidi, kwa sababu historia ya msanii huyu kuna baadhi ya mambo mengi imebidi tuweze kuyaacha, na hii ni kwa sababu ya muda, lakini pia ana vitu vingi sana vya kuweza kusimulia katika historia yake ya mambo mengi ambayo amekwisha yafanya, lakini pia mambo mengi ambayo amekwisha pitia. Basi ana historia ndefu zaidi ambayo inaweza ikachukua hata masaa matatu manne kuweza kuimaliza ama kuisimulia yote.
Mimi niishie hapa, sina la ziada zaidi. Basi tukutane tena katika Profile, kipindi chako pendwa kabisa ambacho utaweza kujua kuhusiana na maisha ya wasanii, lakini pia na baadhi ya mambo makubwa ambayo wamekwisha yafanya. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV, nikutakie kila la heri. Ari maridadi, pose tena pose kibisha. Asante sana, bye bye.